Ukimzungumzia my brother Zombie ni brother ambaye pia amenisaidia mimi. Watu wengi wanasema my brother Mario amenisaidia, ni kweli ameplay, tumetoka wote mbali, lakini brother Zombie ndio mtu ambaye wa kwanza kuniwekea mwanga na kupata mafanikio. Ukizungumzia Gibela ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri.
Yeah, anafanya remix pia na Rayvanny.
Na yes. Kwa hiyo mabadiliko ya maisha yangu yametokana na Gibela, na Gibela ndo tumefanya My Brother Zombie, na ndio ilikuwa project ya pili tumefanya pamoja. Ukitoa hiyo kuna Yesa.
Yes.
Hizo zote zimenyooka kwa wakati mmoja, ambazo ndo zimenifanya nimekuwa Chino huyu wa sasa hivi, kwa sababu watu walianza kunipenda kwenye dance, lakini mziki ndo ukanifanyaje bila kupiga mwanangu pia troni. Kwa hiyo ni bless, vitu vimetoka mbali na ni heshima kubwa mimi kuona kitu kama hichi. Wallahi billahi najisikia furaha kubwa sana. Sijawahi kunywa mtungi, leo nimekunywa kwa sababu ya kufurahi.
Unawaambia nini maproducer wengine?
Wakubali kuiga mfano. Waige mfano kwa my brother Zombie. Zombie msanii, ukiwa mkubwa una hela utamlipa.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Ukiwa msanii mdogo na unajitahidi, ana uwezo wa kusupport na kaisha support wasanii wengi, ila sio mtu wa kuongea. Yaani brother Zombie sio mtu wa kuongea. Unajua zile yaani msaidia huyu, lakini mtu ambaye kasaidia vijana wengi, yaani moyo wake naweza kusema ndo kama mimi, ndo kama kutoka my brother kina brother Diamond, kina Harmonize, kina nani wote ambao wewe wanawasaidia talent, au sio bwana?
Yeah.
Kwa my brother Zombie pia ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport sana vijana, ambao wasaidia vijana wengi. Yeah. Mimi nikiwa mmoja wapo.
Okay, amesema kwamba ili producer aje kujifunza hapa ni lazima alipe dola milioni dola nani milioni 1 kama sikosei. Kwa kweli labda kwa maproducer wa kibongo kibongo hapa ataweza kuja kulipa pesa hiyo?
Ataweza. Mziki sasa hivi una hela kaka. Au amfuatilii muziki una mafanikio bro, ataweza. Na ukizingatia huyu mtu ambaye akatoa hit zote au hit zote anatoa yeye sasa hivi.
Yeah.
So ni mtu mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa hiyo anachokiongea kina deserve na watu wanahitaji, watu wanahitaji. Yeye mtu anapanga nyumba milioni 100.
Msanii.
Sio msanii, hata msanii anapanga nyumba milioni 100.
Bongo bongo hii.
Wanadhani anapokaa Diamond pale alipa shilingi ngapi bro?
Okay.
Anapokaa Harmonize. Nyie mfuatilie vitu, fuatilieni. Yaani noma sasa hivi noma. Vitu vimebadilika jamani sana. Wewe fikiria mtu kwenye bar tu anakuita kwenye show, anakulipa milioni 4, milioni 5. Hiyo bar.
Na sasa hivi amesema kwamba baada ya milioni 4 kulipa kwa wasanii ataongeza baada ya studio kukifungua. Kwa kweli labda itakuwa ni kwa kile itakuwa labda ni hela kubwa zaidi ambaye ataiongeza.
Yes, chochote anachoongeza kiko sawa kwa sababu muziki ukitoa nyimbo inakurudishia mamilioni ya hela. Watu wakistream unaingiza hela nyingi, show unaingiza hela nyingi, au sio bwana?
Yes.
YouTube unaingiza hela nyingi. Ana deserve na hiyo sio hela ambayo inaisha. Umeona mimi hata nisipoimba mwaka mzima, watu wanasikiliza nyimbo bado wanazipiga nyimbo zangu kwa maklabu, hela inasoma.
Hela ipo.
Na naona Michael Jackson mpaka leo albamu zake alizozitoa bado zinafaa vizuri kwenye soko. Kuna muda zinapotea zinarudi, wakina Tupac. Unaelewa sio? Na wenzetu wametangulia kujua hivi vitu, sisi tumechelewa, lakini hatujachelewa sana. Sisi tuliokuwepo hai tunafaidika na haya matunda ambayo wamepigana wakubwa zetu. Yeah.
Na ngoma ya Komasa ambayo umeona remix umekafanya Jason Derulo, labda imekuwa surprise kwako wewe, maana ngoma original haijatoka kaitoa remix kwako wewe, video umeona the way ilivyo, location tofauti tofauti, tumeona baadhi ya nchi pia mpresent pia mavazi yetu.
Malizia tu, video ni kubwa. Unasema tu kitu kilichofanyika ni kikubwa. Point yako kwa nataka nisemaje hapo?
Video umeonaje?
Video ni kubwa. Yaani kabla hujamalizia nikwambia video ni kubwa, yaani huwezi kubisha. Unanielewa sijui. Na inazidi kuwa blessing kwa sababu inaheshimisha Tanzania nzima.
Ya kweli.
Ukiangalia hata kwenye namba za muziki sasa hivi tunakuwa. Unanielewa sijui. Kwa hata mimi naomba mashabiki. Mashabiki ndio watu wenye kazi kubwa sana. Nyinyi na nyinyi waandishi wa habari, tunaomba muwe viongozi bora wa kuambia mashabiki. Sisi wenyewe ndio tunaanza kuharibu muunganiko wa wasanii wetu.
Yes.
Unaelewa sijui. Hata wewe, mfano mimi leo hii Chino, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia nyuma kuna mabraza unajua kina Makomando, wakina Moze, wakina nani, wakina Bajuni ambao wamepigania hii dance tangu zamani.
Yeah.
Kama unavyoona mpira, Basi at least ushabiki wa mpira ni mzuri, lakini unapokuwa kimataifa watu wote mnatakiwa muache ujinga wote, msupport kitu kimoja ambacho hiyo yote faida inakuja kwenye nchi yetu.
Yeah,
Kwa kuanzia waandishi wa habari na kazi hiyo mpaka mashabiki, kuwaelekeza kwamba wasio watu wa mgawanyiko. Mbona hivi vitu zamani vilikuwa vipo? Brother abakie kwenye namba yake, apewe heshima yake.
Sasa hapo
Wasi kama Marioo naye kwa generation yake sasa hivi apewe heshima yake. Brother Dully Sykes apewe heshima yake. Brother Alikiba apewe heshima yake. Mfano mimi sasa hivi hapa ukianza kushindania na Moze, Moze una kitu chini, ka take over. Yule brother yule kapigania. Ndo kanifanya mimi nimekuwa dance wa Marioo, Marioo akiwa na mimi ndo kama Moze Iyobo wangu. Ushanielewa sijui. Sijapata riski, si ndo nimekuwa na riski. Leo hii anaumizwa kwa maneno ya watu. Unategemea anajisikiaje? Unanielewa sio?
Yeah.
Kwa hiyo lazima ata hate. Baada ya kusupport ata hate. Kwa hiyo kuna vitu vingi mnabidi mvifanye vya kuacha ushindanishi. Unakuta maposti video haya, niambie hapa, weka comment yako chini hapa. Koma Sava na Hakuna Matata. Ipi video noma?
Hapo ndio hapo hapo.
Unaona, ndio hayo maswali. Kwa nini uliza maswali? Wakati wewe
Kuna mtandao mmoja hivi alisema kwamba yani Koma Sava pamoja na Hakuna Matata. Yeye alisema kwamba kwake yeye Hakuna Matata ndo video bora. Kwako wewe ipi video bora?
Mzee, ndio maana nikasema hivyo vitu ndio vinaharibu. Vitu vyote hivyo ni bora. Lakini mkubwa ni mkubwa.
Yes.
Unanielewa sijui? Kitu alichokifanya mkubwa ni kikubwa. Au kuna mtu anapinga hapa? Na mimi na mwenyewe bosi wangu Marioo hajawahi kupinga. Unanielewa sijui? Hajawahi kupinga na wala mtu yoyote hawezi kupinga. Na kwa nini upinge? Yule ni brother, watu wote tumemkuta kwenye game. Unanielewa? Na akafanya revolution kubwa kwenye game. So unanielewa? Nini wanatakiwa ni kutenga tu huyu kubwa heshima yake pale.
Sasa bila kuwashindanisha, sasa bila kuwashindanisha utafika.
Wanafika sasa. Nyinyi mmeanza kuwashindanisha lini? Nyinyi mmeanza kuwashindanisha nini wasanii wa Bongo hapa kama Diamond?
Na kweli wameshindanisha na wameenda.
Wameenda wapi sasa?
Ametusua washindani na Harmonize, Alikiba.
Hivi vitu havisaidii, yaani nchi tunajidanganya. Wenzetu mbona washindani huko na wameenda, sisi na maana tumeenda kuliko wa Nigeria au nchi nyingine yote au South tu. Unaelewa? Kuna challenge za kushindanisha ambazo za heshima. Mtu kama Diamond ukimshindanisha kina Burna Boy hapo sawa, shindanisheni hivyo ili mkubwa awakanyagie kweli huko, au sio? Tena sio kushindanisha, muungeni mkono. Si mnanielewa sijui. Lakini wewe mnamshindanisha sio na nani, sio nani, sio nani, sio nani. Atashinda kuwasaidia wadogo zake.
Na pia tuliona kuna ngoma ambayo amefanya na Rich Mavoko, umemrudisha kwenye game.
Tukubaliane kwanza, muache kushindanisha wasanii wenu wa Tanzania. Huu muda waache waungane, kama kumpushi bro waache wampushi madogo wote waseme bro aondoke. Anachokifanya mbona kama Komasava ni nyimbo ambayo kubwa inatakiwa kuungwa mkono na kila msanii na kila mwanahabari na mtu yoyote. Inaleta heshima kwenye nini yetu. Hakuna Matata pia ni nyimbo kubwa kwa upande wake. Supportini ili hata mkubwa naye aweze kufanyaje kuisupport, aweze kuona njia. Kuna njia ambazo yeye anazo, hakuna msanii wa Bongo anazo, na kuna heshima ambapo yeye alipofika hakuna msanii wa Bongo ambaye amefika. Kwa hiyo ili kufika pale yeye mpaka amwaminishe. Mimi mwenyewe mfano mimi Chino, kuna madogo kibao na waaminisha kwa watu na watu wanawapokea. Ila ningekuwa nashindanishwa madarasa, ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia. Kwa mfano ndio huo, msishindanishe mkubwa na vijana wadogo zake. Mkubwa ni mkubwa. Yeye binadamu, mnavomshindanisha mnamkosea heshima, lazima akasirike. Unaelewa bwana? Sasa kama brother Zombie hapa leo mshindanisha sio na nani na nani, haiwezekani. Mtu mwenyewe kashatoa hichi kibao hapo hapo, ana upendo na watu wote na maproducer wote, mkasirishe tena na kwa sio kweli. Mtu anakuwa kwenye heshima yake. Na furahi kama mimi kwenye upande wa dansa, heshima yangu iko pale pale, amniletee mambo ya kushindanisha yani. Kwa hiyo nyinyi mnabidi msishindanishe jamani. Mimi sitamani siku moja bla zangu Moza ajisikie vibaya kwa nafasi aliyoipambania, mimi ambaye na mimi nimeipata nipo, ajutia achukie. Sitamani siku moja bla zangu Msami akose raha kwa sababu anaonekana akapitwa na wakati kwa sababu ya Chino kama namba moja. Sitamani, na ndio maana muomba Mungu sana na nashukuru Mungu hiki kitu hakitokei. Kwa hata mabraza zetu msiwafanyie hicho kitu.
Supportini wasanii wenu wote, kila mmoja anavyotoa kwa nafasi yake asapotiwe tu. Watengenezeni mashabiki katika umoja, au sio? Mimi hicho ndo nachowaomba basi, waandishi wa habari.